Mtazamaji, kwa muda wa miezi miwili hivi sasa kuanzia waziri wa madini kuchaguliwa upya na Mheshimiwa Rais William Ruto, jukumu hilo kumpa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Mombasa Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Leo hii kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Ali Hassan Joho ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba deni la Kenya ambalo limeweza kuwa ni gonjwa na tatizo kubwa kwa viongozi ambao wapo mamlakani, anaamini ya kwamba deni hili litaweza kulipwa kwa njia ambayo itaweza kuwa rahisi na sio kutoza ushuru wa Kenya jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kupendekeza hapo awali. Mtazamaji, nitaweza kunukuu jinsi ambavyo kenyans.co.ke wameweza kueleza taarifa hii ambayo Mheshimiwa Ali Hassan Joho ameweza kuizungumza mapema leo hii. Kulingana naye ni kwamba deni la Kenya ambalo ni tatizo sugu hivi sasa litaweza kulipwa kutokana na thamani ya madini ambayo yapo katika taifa hili la Kenya, na ameweza kuweka wazi kwamba ataweza kuongoza zoezi la uchimbaji wa madini katika taifa hili la Kenya maeneo mbalimbali yanayoaminika kuwa na madini ya thamani, na endapo madini hayo yataweza kuchimbwa katika njia sahihi na kuuzwa katika mataifa yanayozidi kudai taifa hili la Kenya, basi itaweza kuwa na afueni kubwa na kulipa deni hilo. Mtazamaji, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kutokea kufurahishwa na wazo hili la Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Je, mtazamaji wa binafsi, mtazamo wako ni upi kwa wazo hili ambalo Mheshimiwa Ali Hassan Joho ameweza kulitoa kuhusiana na mbinu ambayo itaweza kutumiwa kulipa deni katika taifa hili la Kenya? Subscribe kwa channel hii na pia tufahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.